Habari watazamaji wa Bukoba Online TV, naitwa Said Makora. Ni afisa mawasiliano mwandamizi Wizara ya Afya Dodoma, lakini kwa sasa niko mkoani Kagera kushirikiana na timu ya wataalamu ambao wanashirikiana na timu ya mkoa wa Kagera katika mapambano ya ugonjwa ulioripotiwa kwa mara ya kwanza tarehe 16 ya mwezi Machi 2023, lakini na kuthibitishwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Afya Ummy Ali Mwalimu, ambayo kusimama kwangu hapa namwakilisha katika kuendelea kuwapa taarifa zinazoendelea tunapoendelea na mapambano ya ugonjwa huu wa Marburg katika mkoa wetu wa Kagera. Ndugu watazamaji, ni kwamba hadi sasa hali ni shwari katika mkoa wetu wa Kagera na wilaya zake zote mbili ambako wagonjwa walipatikana kwa mara ya kwanza ile tarehe 21. Ikumbuke kwamba wakati Mheshimiwa Mganga Mkuu wa Serikali Tumaini Nagu akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, tulipata visa 8. Kati ya hivyo visa 8, watano walifariki ambao Mungu awalaze mahali pema. Kati ya hao watano tulibaki na wagonjwa watatu ambao walikuwa wamelazwa kwenye hospitali zetu mbili, Bujunangoma iliyoko halmashauri ya Bukoba, lakini vile vile na manispaa ya Bukoba kwa maana ya hospitali ya mkoa wa Kagera, yani Bukoba Government. Kati ya hao wagonjwa watatu, kama mlivyosikia kwa kupitia kwenye vyombo vya habari, Mheshimiwa Waziri Ummy Ali Mwalimu Mbunge, waziri wa afya, alitoa taarifa kwamba kati ya wagonjwa watatu mmoja alipona baada ya kuwa kwenye matibabu kwa kipindi cha majuma yapatayo mawili na amepona na akapimwa vipimo na kuthibitishwa kwamba hana sasa maambukizi yoyote kwenye mwili wake ya virusi vya homa ya Marburg. Kwa hiyo akaruhusiwa juzi kuelekea nyumbani kwao katika kata ya Kanyangariko iliyoko katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba vijijini. Katika hali nyingine ya wale ambao tunawaita ni wahisiwa ambao wali kwa njia moja au nyingine walitangamana na wagonjwa wale wa awali pamoja na marehemu waliofariki, nao walikuwa wanaendelea vizuri na wengine walikuwa wameanza kumaliza muda wao wa siku 21. Ikumbuke kwamba kama tulivyoelezana kwenye vipindi vilivyopita kwamba mtu kama tunamuhisi kwamba ametangamana na mtu aliyepata maambukizi, lazima awe ameonyesha dalili kama atakuwa alipata maambukizi kati ya siku 2 mpaka siku 21. Kwa hiyo kisayansi siku ambazo ili mtu aweze kuangaliwa ni kati ya siku 2 mpaka 21. Zikipita bila kuonesha dalili yoyote, tunasema huyu hakuwa ameambukizwa homa au virusi vya homa ya Marburg. Kwa hiyo na furaha kuambia kwamba kati ya wale wahisiwa 212 ambao aliwataja Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Ali Mwalimu Mbunge, kwa sasa mpaka jana wahisiwa wapatao 92 nao wamemaliza siku zao za uangalizi ambazo tulikuwa tumewaweka kwenye eneo ambalo tunaita karantini. Kwa hiyo na hawa wameruhusiwa kurudi katika jamii zao na kuendelea na maisha. Niwatoe wasiwasi wananchi wote ambao wanatutazama kupitia Bukoba TV Online kwamba tukishathibitisha kwamba huyu mtu amepona ugonjwa baada ya kuwa tumechukua vipimo, akirudi kwenye jamii msimnyanyapae, msimtenge, kwa maana kisayansi tumejiridhisha kwamba huyu hawezi kuambukiza na kwamba anakuwa hana ugonjwa wa aina yoyote. Kwa hiyo anaweza akashiriki katika shughuli zote za kijamii, za kimaendeleo zilizoko katika jamii ambako ametoka. Sasa tutoe wito pia kati ya kesho na kesho kutwa, kwa maana ya tarehe 7, tarehe 8 na tarehe 9, tuna imani ya kwamba wateja wetu wote wengi karibu ya asilimia 95 wote watakuwa wamemaliza siku 21 na wote wataruhusiwa kurudi majumbani, ikiwemo wataalamu wetu wale 89 ambao nao walikuwa kwenye uangalizi. Na wengi wote kwa tarehe ya kesho watakuwa karibu asilimia 90 ya watumishi wetu wote 89 watakuwa wamemaliza siku 21 bila kuonesha dalili yoyote na watarudi kazini kuendelea na majukumu yao ya kila siku. Wito na utoa wa mwisho ni kuwaomba wananchi wote. Tunajua tunaelekea kwenye siku za Pasaka, mwisho wa juma hili, tuendelee kuchukua tahadhari. Jambo kubwa tunalosisitiza ni kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni wakati wote. Vile vile kuchukua hatua kama ukiona mtu mwenye dalili yoyote, tunaomba utoe taarifa kwenye kituo cha afya kilichoko karibu yako au kwenye ofisi yoyote ya serikali iliyoko karibu yako. Lakini pia tumeweka utaratibu ambao unaweza ukasaidia. Ukiona mtu yoyote usimshike, hata kama ni ndugu unayelala naye kwenye chumba kimoja. Akishaanza kuonesha dalili ya namna hiyo, kazi yako ni kutoa taarifa ili kusudi tuweze kuchukua hatua, na sisi tutatumia utaratibu na kanuni ambazo tumejiwekea kuhakikisha kwamba tunatumia vifaa kinga kwa ajili ya kuja kumchukua huyo mgonjwa na kwenda kumpima na kuona kama zile dalili alizozionyesha ni dalili za homa ya Marburg. Ukipata mtu yoyote mwenye dalili hizo, tafadhali tupigie kupitia namba zifuatazo ambazo nitazitaja. Namba ya kwanza ni 0747 11 11 00. Narudia tena ni 0747 11 11 00. Namba ya pili ni 0677 11 10 87. Narudia tena 0677 11 10 87. Ukiona mtu yoyote mwenye dalili ambazo nimezitaja hapo juu ya homa kali ambayo inaweza kuwa ya ghafla, kutokwa na vipele kwenye mwili, kuwa na kuishiwa na nguvu, maumivu ya misuli, maumivu ya viungo, kutapika, kuharisha ambako kunaweza kuwa kuambatana na damu au kutokwa na damu kwenye maeneo ya wazi ya mwili ikiwa ni pua, mdomo, masikio, yote ukiona dalili hizo, tafadhali piga namba hizo, sisi tutafika na watumishi wetu wako kwenye maeneo yote na kwenye wilaya zote za mkoa wa Kagera. Tushirikiane, tutokomeze ugonjwa wa Marburg katika mkoa wetu wa Kagera ili tuendelee kufanya shughuli nyingine. Mwisho kabisa, ninajua baadhi ya wazazi wamekuwa wakitupigia simu na kuuliza baadhi ya watoto wao hawakuruhusiwa kurudi nyumbani kuungana nao katika mwisho wa sikukuu hizi za Pasaka, kwa sababu baadhi ya shule zilikuwa ni miongoni ya wahisiwa ambao tuliwahisi kwamba kwa namna moja au nyingine walitengamana na wale marehemu waliofariki watano au wagonjwa hao watatu ambao mmoja tumeshamruhusu na wengine wawili tunaendelea nao. Ni kwa makusudi kabisa, nikiwa ni taratibu na kanuni za kitaalamu kwamba ni lazima, hatuwezi kuwaruhusu kurudi nyumbani mpaka wamalize siku 21. Nafurahi kuambia wengine wamemaliza jana, leo wataungana na familia zao huko mlipo katika makazi yenu. Wale waliobaki tutaendelea nao na wengi kabla ya sikukuu watakuwa wamemaliza. Kama hujamwona mtoto wako, tunaomba uendelee kutuvumilia, tuungane, tushirikiane, tuchukue hatua, tutokomeze ugonjwa wa Marburg katika mkoa wetu wa Kagera. Asanteni sana kwa kututazama Bukoba TV Online.